Waziri Ndugulile amesema kupitia kikao walichojadili wamezungumza ni kwa namna gani wanaweza kushirikiana kwa kuboresha sekta ya mawasiliano na kubadilishana uzoefu.
Tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu sana, lakini kupitia wizara hii mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari tuliona kwamba ni vizuri tuje tukutane kujadili mambo ambayo yanahusisha nchi zetu hizi mbili katika masuala yanayohusiana na TEHAMA pamoja na mawasiliano. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri na tulianzia pale TTCL, tukatembelea kituo cha kuhifadhi data na sasa hivi tuko hapa katika mamlaka ya mawasiliano. Na baada ya hapo tumefanya mazungumzo ya kuboresha mahusiano kati ya nchi zetu hizi mbili, na mazungumzo yetu yalijilenga zaidi ya kubadilishana uzoefu. Kama mnavyofahamu kwamba nchi zetu hizi zina mahusiano ya muda mrefu, lakini ni nchi ambazo zote mbili, Tanzania na Rwanda, zinapiga hatua kubwa sana katika sekta ya mawasiliano na TEHAMA. Lakini sambamba na hilo, ni nchi ambazo zinategemeana katika masuala ya mawasiliano.
Paula Ingabire ni waziri wa TEHAMA na ubunifu nchini Rwanda.
Tanzania and Rwanda enjoy very warm and cordial bilateral relations, and so we want to strengthen that further in the field of ICT, in the field of digital economy development. And so the starting point is even within our institutions, at the policy-making level, the ministries, the regulators, the broadcasting agencies, the postal services, to mention but a few. And so we want to be able to strengthen that institutional collaboration that will continue to happen. We've had very warm relationships with particular agencies like TCRA, like TTCL, and so beyond that, I think with the other agencies and the newly created ministry, we want to strengthen that further as a sector.
Aidha, Dr. Ndugulile amesema serikali imewekeza katika mkongo wa taifa ili kufanya mawasiliano kuwa ya uhakika zaidi. Hayo yanafanyika baada ya kufikia makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na Rwanda katika kuboresha sekta ya mawasiliano, ikiwa tayari wameshazifikia nchi 7. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV.